الرزق لا ينحصر في مال أو طعام، رزق الله واسع. قد يكون الرزق في أصدقاء طيبين، في طمأنينة وراحة بال، في نومة هنيئة وسقف يقيك الحاجة والذل، في منظر يسر خاطرك ويغير مزاجك، في شخص يحبك ويتحمل أخطاءك، في كلمات جميلة تقرأها. الرزق قد يكون في حنان أم أو أب، في كتف محب تبكي عليه، في جلسة أخ أو أخت تزيح الهم، في احترام من حولك، في هدية تتلقاها من عزيز، في قدرتك على خدمة نفسك، في كل شيء لنا رزق من الله.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana anasema kuhusu habari rizqi, rizqu lana min Allah, Riski tunayopata ni kutoka kwa Allah. Anasema riski si mali au chakula tu, sio katika maeneo ya mali na maeneo ya chakula ndio riski. Hiyo ni sehemu ndogo tu ya riski. Riski ya Allah ni nyingi sana na kubwa sana, na kila kitu inaweza kuwa riski. Ni katika marafiki walio wema kabisa, wanaokupa utulivu na furaha na raha unapokuwa umekaa nao. Riski inaweza kuwa katika usingizi mzuri unaolala usiku kucha. Wenzio wanahangaika wakigaragara, wakigeuka huku na huku, wanataka wapumzike na wanashindwa kupumzika. Riski inaweza kuwa sakafu ya nyumba yako iliyokukinga na haja, kama wengine wanatafuta pahala pa kulala hawana, pahala pa kukaa hawana. Ni riski, ni sakafu inakukinga na udhalilifu wa kwenda kutafuta pahala mtu akuweke. Riski inaweza kuwa mandhar unayotazama ikakupa furaha, ikatia furaha katika moyo wako, jambo unaliona mbele yako ni riski. Wengine wana mambo ya kuwachefua roho, mambo ya kuwakera, mambo ya kuwaghadhibisha. Huyo Mwenyezi Mungu anakuonyesha mambo ya kutia utulivu na furaha katika moyo. Hiyo ni riski pia. Na ikawa pengine ulikuwa katika dhiki na tabu na shida, ghafla mandhari imekufanya moyo wako umetulia, imeingia furaha katika moyo wako, imeshakubadilisha kifikra, ikawa wewe ni mtu mwenye kufuraha na kubashiria ya kheri. Riski inaweza kuwa mtu ambaye anayekupenda na akaweza kukuvumilia na kukuchukulia na kustahimili makosa yako yote, akawa ni mtu mwenye kukupa nguvu. Riski inaweza kuwa katika neno zuri unalolisoma, ikawa neno ile ikakutia furahani. Riski inaweza kuwa katika mapenzi ya mama au mapenzi ya baba juu yako wewe, na ni riski. Wengi hawayapati hayo. Riski inaweza kuwa katika bega la yule mwenye kukupenda, ukawa unaweka kichwa chako, ukawa unapunguza dhiki zako, bega ambalo unalilia na kuondoa huzuni katika moyo wako, ikawa na yeye anakupoza moyo na kukupa nguvu na kukuondoshea shida zako. Riski inaweza kuwa katika kikao cha kaka au dada, unakaa ukaeleza mazungu yako, Ikawa kikao kile kinakuondoshea fikra zako na mazonge uliokuwa nayo na huzuni uliokuwa nayo moyoni. Riski ile heshima wanayokupa watu waliokuzunguka katika nyumba yako na majirani na kila anayekujua, ikawa anakuwekea ihtiramu na heshima na unyenyekevu na kukusikiliza unachokisema. Riski inaweza kuwa zawadi unayopokea aliyekutunikia moja katika wapenzi wako. Riski ni katika mambo ambayo yanakufanya wewe una uwezo wa kujihudumia nafsi yako. Wangapi wanashindwa kujihudumia nafsi zao kwa ulemavu waliokuwa nao, kwa ugonjwa, kwa umri, kwa sababu yoyote, na wewe unaweza kujihudumia nafsi yako katika kila jambo lako, mambo ambayo mengi hutaki mtu yoyote akushirikishe, hata mtu wa karibu na wewe, ikiwa mke, mume, ikiwa baba, mama, ikiwa ndugu, mwana. Naam, hiyo ni riski pia. Fi kulli shay'in lana rizqun min Allah, katika kila kitu tunapata riski kutoka kwa Allah mwenyewe. Wa atakum min kulli ma sa'altum wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, amekupeni katika kila kitu, na hizo zote ni katika riski. Hata ukihesabu tuweza kuzidhibiti ukajua idadi yake, na ukihesabu neema za Mwenyezi Mungu huwezi kuzijua. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa neema zote hizi.